Hii leo ni Novemba 27. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Leonardo wa Porto Mauricio, Padre. Padre huyo alizaliwa mjini Porto Mauricio nchini Italia mwaka 1671 na jina lake lilikuwa Paulo Geronimo Casanova. Baba yake alikuwa na mashua, nayo aliitumia kupeleka shehena kati ya mji wa Porto Mauricio pamoja na Genoa. Paulo alipofika umri wa miaka 12 alienda Roma kwa ajili ya masomo yake kwa vile alivyokuwa mtoto mwenye akili sana. Miaka 4 baadaye alitambua mvuto wa kuwa mtawa. Alisali sana apate kujua aingie katika shirika gani la kitawa. Siku moja aliwaona mtaani mjini Roma watawa wawili wakiwa wamevaa kimaskini na kuzama katika unyamavu. Akawafuata hadi monasteri walimoingia, akaomba akubaliwe kujiunga na shirika lao, nalo lilikuwa shirika la Ufransisko. Akiwa na umri wa miaka 22 aliweka nadhiri zake za kitawa. Akaanza kuitwa Leonardo baada ya kujifunza falsafa na teolojia. Miaka ile alipadrishwa. Mara afya yake ilianza kumsumbua sana kiasi kwamba baada ya miaka 5 alimwahidi Bikira Maria kwamba pindi atakapopona atajitolea katika kazi ya kuhubiri kwenye mafungo ya kiroho katika maparokia. Na ajabu, muda mfupi tu baadaye akawa na afya nzuri tena. Ndipo ilipoanza kazi yake yenyewe. Mwenyewe aliwahi kusema kwamba kazi ya kuhubiri katika mafungo ya kiroho haikumvutia. Hata hivyo, alifanya kwa bidii zake zote kwa muda wa miaka 44. Kipaji chake hasa kilikuwa lafudhi, yaani uwezo wa kuwasisimua watu kwa maneno yake. Chemchemu ya uwezo huo ilikuwa katika maisha yake mwenyewe ya kiroho. Moto wa maisha yake matakatifu ndio ulioyapa nguvu mahubiri yake. Daima alitembea kwa miguu toka parokia moja hadi nyingine, na kila mahali mahubiri yake katika mafungo ya kiroho yaliandamana na mapinduzi ya kiroho. Wakosefu wengi sana walimrudia Mungu kutokana na mahubiri ya padri huyo mtakatifu. Ibada ya njia ya msalaba na ile ya kuheshimu moyo mtakatifu wa Yesu ndizo hasa alizowashauri watu wazishike, na hivyo alieneza sana ibada hizo mbili. Mwaka 1751 alienda mji wa Florence katika Italia ya kaskazini, na mara hii kwa sababu ya uchovu wake mwingi hakusafiri kwa miguu, bali alitumia gari kufuatana na amri ya Papa mwenyewe. Baada ya kuhubiri katika mji huo, njiani alipokuwa akirudi Roma, aliugua sana. Mara alipoingia katika monasteri yake alipewa sakramenti ya wagonjwa. Akafa siku chache baadaye. Mnamo mwaka 1867 alitangazwa kuwa mtakatifu. Mashauri ambayo padre huyo mtakatifu aliwapa Wakristo wa siku zile, yaani kufanya mara nyingi ibada ya njia ya msalaba na pia ile ya kuheshimu moyo mtakatifu wa Yesu, yatufaa pia sisi Wakristo wa siku hizi. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Novemba 27, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Leonardo wa Porto Mauricio, Padre. Mtakatifu Leonardo wa Porto Mauricio, utuombe.